Vipi, hamna chengine ndugu yangu?
Labda tu naomba kinywaji.
Kijuisi gani?
Mpe nyeusi tu ya 500 inanitosha.
Ya baridi ya moto?
Ya baridi.
Sawa, tunakushida. Chengine ndugu yangu, labda kama unaweza kuchukua, kuna mayai, kuna viungaunga hapa, kuna visukari, ngano.
Hapana. Sihitaji kingine, shika hela.
Haina shida kunilipa hela mayo. Wewe hata ukiniambia ni kuongeza tata ila mayai ili haina shida. Wewe niambie tu nikupe chochote unachokitaka hapa.
Kivipi?
Hakuna bili yako hapo umelipiwa kama ya miezi 5 hivi mayo.
Mbona sikuelewa wewe Msukuma wewe?
Ndugu yangu nakwambiaje, umelipiwa miezi 5, bili ya miezi 5 hapa. Kwa hiyo hata kitaka chochote na kupata kisema tu nifunge hapa nini nakuuzia peke yako, haina shida. Hata penyewe na mpango mmoja kwamba nitoke hapa nini, kuna sehemu pale mitaa hapo mbele hapo. Nataka nikafungue kibanda chengine, yaani naona tu ni yaani wewe sema chochote unachokitaka, mimi nakupa. Kwa ndugu yangu sio utani nakwambia, wewe hela baki nayo tu haina shida.
Eh bwana, acha matani yako, shika hela yako. Afu Msukuma ujue acha matani.
Sikutani ndugu yangu.
Bana mimi sitaki, shika hela yako.
Mimi kwenye masuala ya hela sinaga mambo ya utani ndugu yangu. Mayo, shida nini ndugu yangu? We sema chochote.
Afu Msukuma ujue acha masiara.
Ndugu yangu sikutani, sikutani. Kwa kweli sikutani.
Bwana nani yeye anakuja kunilipia bili?
Yaani huyo jamaa ukimuona huwezi kumzania kabisa.
Sasa mbona mimi simjui na sijawahi kukutana naye? Kivipi tu aje anilipia tu mimi bili hapa ni anakuja kuchukua vitu kivipi bwana? Bwana shika hela yako mimi niondoke.
Ndugu yangu bado nakwambia kwamba atakuja.
Na mimi
Yaani we kama kalipa bili ya miezi 5 ashindwe kufika nyumbani. Nenda tu.
naondoka ujue.
Wewe nenda. Yaani ila wewe ukitaka kitu chochote, njoo muda wote saa yoyote.
Msukuma mimi naenda eh. Mimi ndo naondoka hivyo.
Wewe nenda ndugu yangu. Wewe unaleta mtani na bahati kama hizo.
Eh.
Wapo wazee wanazitafuta bahati kama hizo lakini hawazipati. Wewe mtu anakuja yani anakulipia bili ya miezi 5 yote, hapo ndugu yangu unakuwa kama hivyo. Mimi nakwambia wewe njoo ubebe kitu chochote hapo unachokitaka.
Ehe, we haya bye, mimi ndo naenda hivyo.
Au usiwaze ndugu yangu, wewe kila muda wewe njoo ukitaka kitu hata kiishwa sukari wewe njoo tu. Nacheza bahati ndugu yangu.
Mwenzangu, kimekupata nini? Mbona umependeza sana?
Sasa hapo nimependezana nini na wewe ndo ushaanza kunicheka hivyo?
Kwa hapa mimi nakucheka. Hivi wewe mwenyewe ujishtukie kwamba umependeza?
Na nini?
Na nini? Haya tuachane na hayo. Vipi uko umebeba nini?
Ndo naenda kupika, nimetoka huko kuemea kwa Msukuma.
Kapike mama, mimi nakuja kula. Tunajua tena mimi mambo ya kupika pika. Hapana. Nenda kapike na kuja. Nimemaliza.
Sawa, lakini mimi mwenzio hapa nipo nina mawazo.
Una mawazo? Mawazo ya nini tena mama? Umeshaanza tena mambo yako ya kuwaza yale?
Sio hivyo bwana. Yaani hapa nipo hapa, nimetoka huko kwa Msukuma kwenda kuemea hivi vitu. Cha ajabu nimemwambia nihudumie, kanihudumia vizuri. Baada ya kunihudumia nampa hela anakataa. Ananiambia kwamba oh, wewe usilipe hela, kuna mtu hapa kaja kulipa bili ya miezi 5. Kila ukija hapo unachukua kitu hamna kulipa hela. Na alotoa hiyo bili mwenzangu mimi simjui.
Miezi 5.
Ndio niwe naenda tu kuchukua vitu bure. Lakini mimi hata sielewi. Na sijui ni nani alolipa.
Anye, kuna watu wana bahati jamani. Wewe unachokiongea upo sahihi?
Kweli mimi nipo serious.
Kwa hivyo vitu hapo hujanunua kabisa?
Sijanunua na hela nimerudi nayo nilioenda nayo kwenda kulipa.
Miezi 5 upo serious kwenye hilo?
Kweli, lakini mimi sijui nani alonilipia.
Haya, turudi tena tukachukue vitu. Yaani miezi 5 unachukua vitu kama hivyo hivyo, una akili vizuri? Fanya basi turudi na mimi nikazoe bana, nipeleke kwangu.
Ha? Wewe na ushaanza. Hapo wenyewe mimi nimekwambia mimi simjui alioenda kunilipia hivyo vitu. Alafu unaniambia from nowhere tu tuende tena turudi tukachukue. Hapana bwana, mimi siwezi.
Sasa si umepewa bure hivyo vitu wewe au?
Hapana bwana, mimi siwezi.
Hivyo unahisi nani atakuwa amekuwekea bili?
Ah.
Ali huyo.
Ali
Ali.
shoga yangu.
Mimi nakwambia Ali.
Ali huyu ninayemjua, huyu Ali ninayemjua mimi.
Unajua kwa nini nasema Ali? Ali alikuwa ameshaniambia tokea muda anakupenda sana. Yaani ni vile tu alikuwa anakupima aone wewe utampendaje, lakini huyo ni Ali, hakuna mwingine, ni Ali.
Hapana shoga yangu. Sikiza nikwambie. Mimi najua sio wale. Kwa sababu gani? Ukiangalia pale anapoishi. Mimi kodi ndo nimelipia, kile kitanda anacholalia mimi ndo nimenunua, kila kitu vilivyokuwa mle ndani mimi ndo nilolipia. Iweje leo hii tu from nowhere anaenda dukani analipia bili? Kwa lipi? Bwana sio wali.
Mimi na uhakika 100% au basi 99 ni Ali huyo.
Bwana sio hali. Ah, nisikilize, sio hali. Alafu stress mimi hapa nina stress kibao, sio hali.
Ni Ali.
Basi kama ni hali, mimi simu yangu nimeacha huko nyumbani chaji. Kwa hiyo naomba umpigie, umwambie aje nyumbani tuzungumze.
Sawa, mimi nitampigia. Lakini sasa mimi ninachokushauri, yale mahasira hasira yako hebu yatulize, yaache. Zali hilo mwanangu, bahati ikija ijirudii mara mbili. Hizo hasira hasira zako hizo zikaushe.
Haya, poa. Basi sawa, mimi naenda.
Haya, wewe nenda kapike na kuja pia.
Hivi Delila, mbona simu za ghafla?
Wewe kuna issue. Mpango wako umekamilika.
We. Usiniambie basi.
Sasa issue ni hivi. Moja kwa moja nenda kwa Chozi. Chozi ameniambia uende. Lakini usiharibu.
Oa wewe bonge la genius rafiki yangu. Yaani ni genius, yani sijawahi kuona. Maana I say.
Mimi ni genius, genius ni wewe. Mimi nakwambia genius ni wewe. Kumbe sasa wewe ulikuwa unanilipa nini kama ulikuwa unaweza kulipia duka lizima? Umemlipia miezi 5 akachukua kila kitu anachokitaka. Halafu unaniita mimi ni genius. Wewe ndo genius bwana. Ha?
Kivipi?
Kivipi? Mwenzio kila anachokitaka anakipata. Yote hayo ulikuwa unaweza kufanya, afu mimi unajileta leta eti sijui 300,000. Kumbe unaweza kumlipia duka lizima.
Yaani kumlipia aje?
Kumlipia kila kitu unachokijua dukani. Dukani kuna kuaga na nini? Mafuta, sijui juisi, sijui unga, sijui mahindi, sijui mchele. Hivyo. Ali, usinichore na wewe, sawa?
Hebu nisikilize, sawa? Mimi sijamlipia Chozi kitu chochote. Sasa kama umeshakaa huko umechezea mambo yako, umeenda kumtafutia madanga ili wamlipie, afu mwisho wa siku unakuja kunipanga hapa. Poa.
Aliyemlipia Chozi ni nani mwingine kama sio wewe? Kwa hiyo mimi kukusaidia kote huko, sasa hivi unakuja kunigeuka na unaniambia kwamba mimi nimekutafutia madanga, si ndio wale?
Sasa unanivuruga rafiki yangu, unaniambiaje nimemlipia sio dukani? Mimi sijamlipia dukani. Hebu sikia. Fresh also unasema ameniambia, amesema niende.
Naomba hayo mahasira hasira yako yaache. Naomba changu.
Wewe umesema niende, basi ngoja niende. Nitajua huko.
Usiondoke mwanangu, fanya kunimalizia hela yangu mimi.
Wewe mtulia, mimi ngoja.
Nitulie nini Ali? Nitulie nini?
Hebu ngoja kwanza nikaone na Chozi hapo.
Kwa Ali ulinipanga.
Totome. Nakuja.
Ulinipanga mwanangu, si ndio?
Nakutumia.
Ali. Tena.
Dachozi. Dachozi.
Ah, Lulu, nipo huku, njoo.
Hey, naona unataka pika.
Ndio, karibu.
Asante and see what's what. Sorry.
Vipi lakini?
That's
Okoa. Mdogo wangu ameniambia una shida, una shida gani?
Enda chote. Mwenzako hapa nimependa na jambo lao.
Dada, naomba tu nikwambie ukweli, siwezi nikakuficha. Dada, kusema kweli mimi nina mimba.
Una mimba? Mdogo wangu, mama kurupuka sana. Unashikaje mimba umri huo? Haya, niambie na wewe baba wa mimba anasemaje?
Baba mwenye mimba anasema kuwa nikatoe, na mwenyewe siwezi kutoa hii mimba dada, siwezi.
Anapaswa kushauri mdogo wangu, huyo mimba usitoe. Usitoe kabisa. Ehe, vipi maana naye umemwambia?
Hapana mama, sijamwambia. Wewe kama unavyomjua mama jinsi alivyo, mama ni mkali.
Hapo cha kufanya mdogo wangu cha kukushauri inabidi tu ukamwambie mama, maana haina jinsi. Inabidi tu ukamwambie. Bora tu mwambie mama akae akijua, sasa yeye mwenyewe hapo ndo atajua jinsi gani anafanya. Wewe cha kufanya tu nenda kumwambia mama itakavyokuwa. Bora iwe hivyo, ila mama tu mwambie. Na hata kama kikufukuza, hata usijali. Wewe njoo tu hapa nyumbani tutaishi wote. Maana ukisema ukae kimya utazidi kuongeza matatizo mdogo wangu. Umwambie kama atakufokea, atakupiga, najua yule ni mzazi atakuelewa tu.
Nitaanzia wapi kumwambia mama?
Na inabidi ukamwambie.
Joseph. Odi.
Ali, karibu nipo huku.
Ali, wewe tena huku? Ehe, umekuja kufanya nini? Nakuuliza huku umekuja kufanya nini?
We Lulu, unataka kuniambia unamjua Ali?
Asalamu mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Alhamdulillah, mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma.
Huwezi amini, mwanaume ninayekuambia kanipa mimba ndio huyu hapa.
Alhamdulillah, mateso nayopitia amenipeleka kikaidi, nami mwenzake bado chidi, nilitakiwa nifaidi, ila maumivu yamezidi, yamezidi, maumivu yamezidi.
Unasemaje?
Kaja steli ya kulosa, nikajua
Huu ujauzito ni wa Ali.
Mdogo wangu, hebu acha kuvuka mipaka.
Kaja steli ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga.
Hivi Lulu, bado siamini macho yangu. Huu ujauzito ni wa Ali kweli? Unajua wewe ni shemeji yako?
Alhamdulillah, sina budi kusema alhamdulillah, uvumilivu umenishinda. Alhamdulillah, nitalizika. Alhamdulillah, nimeshazoea.
Na maana huyu Ali ni shemeji yangu mimi. Ehe, wewe Ali, huyu ni nani yako? Ina maana huyu ni mpenzi wako, na mimi ni nani kwako? Mimi ni nani kwako? Na ulikuwa na malengo gani kwangu mimi Ali?
Aha, nimekumbuka. Ni kwa nini ulikuwa hutaki nisijulikane? Ali, hivi wewe kweli ndio wakunifanyia mimi hiki kitu? Dada, huyu ndo alikuwa ananiambia mimi nitoe hii mimba.
Ali, ina maana huyo anachokisema ni kweli eh?
Dachozi, naomba nikwambie kitu. Kama ulikuwa unategemea huyu mwanaume wa ndoto zako, hapa hamna mwanaume. Ali, nakuchukia, nakuchukia.
Asalam mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Alhamdulillah,
Na ndo
Huyu ni mpenzi wangu.
mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma.
anahusika na kodi hapa. Kwa nini hujasema? Si ulisema ni kwako humu ndani wewe? Kwa hiyo ni vitu vyote vilikuwa unaniambia pale kitandani, oh baby nimelizika, si nini, ni uongo kumbe.
Alhamdulillah, mateso nayopitia.
Hivi wanaume kwani mna shida gani?
Nenda.
Sikiliza.
Unategemea mimi nitakuacha? Sasa sikia. Humu ndani siondoki. Wewe na wewe malaya mwenzio ondokeni hapa kwangu sasa hivi.
Amenipeleka kikaidi, nami mwenzake bado chini, nilitakiwa nifaidi, ila maumivu yamezidi, yamezidi, maumivu yamezidi.
Mimi nilijua tu haya sio maigizo eh? Nilijua tu sio maigizo. Leo anakuja ananiambia ni maigizo, kumbe hata sio maigizo. Huu ni ukweli eh? Na kama ni maigizo, hii ni episodi ya ngapi eh?
Kaja stali ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo.
Nataka uniambie hii ni episodi ya ngapi eh? Ani wewe ndio kunifanyia mimi hivi eh? Kumbuka tulikotoka Ali, kumbuka tulikotoka, tumefanya mangapi eh? Wewe ndio kuja kunifanyia hivi mimi au kwa kumtia Lulu mimba? Wewe Ali, nimekufanyia mangapi? Nikufanyie nini ili uridhike? Siamini kitu ulichonifanyia, siamini. Gesi yangu imeisha, natumia jiko la kuni. Kwani unaifanyia hivi? Kiukweli naumia, naumia mimi kwa hiki ulichonifanyia. Hakika sitokusamehe Ali, sitokusamehe Ali. Naomba uondoke nyumbani kwangu, ondoka nyumbani kwangu, sikutaki. Ondoka, sikutaki Ali.
Asalam mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Alhamdulillah, mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma. Alhamdulillah, mateso nayopitia. Amenipeleka kikaidi, nami mwenzake bado chidi, nilitakiwa nifaidi, ila maumivu yamezidi, yamezidi, maumivu yamezidi. Kaja stali ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga. Kaja stali ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga. Alhamdulillah, sina budi kusema alhamdulillah, uvumilivu umenishinda. Alhamdulillah, nitalizika. Alhamdulillah, nimeshazoea. Kisu chako kilikuwa kibutu, Nikakinoa kwa sauti ya Zuchu. Leo nanona mimi kunguni taki. Kaja staili ya kulosa, nikajua ni Mwamposa, wenda labda ataniponya, kumbe ndo kashanikoroga. Alhamdulillah, sina budi kusema alhamdulillah, uvumilivu umenishinda. Alhamdulillah, nitalizika. Alhamdulillah, nimeshazoea.